Karibu tena mfuatiliaji wa Buchosa Online TV. Naitwa Majason Dehambo. Yes. Sasa leo nimeona pia nikuletee habari nyingine nzuri tu. Habari nyingine ambayo ni nzuri tu, elimu nyingine ambayo ni nzuri tu kupitia darasa la MEMKWA. Unaelewa? Sasa leo nakupa sababu ambazo zinafanya madada wengi sana wasiolewe. Madada wengi sana wanazekea nyumbani. Hawaolewi, unaelewa? Kwa nini uolewi mtu mpaka unafikisha miaka 35 huko 40 upo tu nyumbani? Umekaa tu nyumbani. Kwa nini? Sasa kuna sababu ambazo nimeona nikuletee hapa ambazo zinaonekana pia kuwa ni sehemu tu ya kufanya madada wengi wasiolewe. Na hii ni kwa mujibu wa Majason Dehambo kupitia Buchosa Online TV. Anaweza kaja mtu mwingine pia akaja na sababu zake tofauti kabisa na hizi ambazo nakwenda kukueleza mimi hapa. Kwa nini madada wengi hawaolewi? Kwa nini wanakaa nyumbani? Kwa nini wanapenda kukaa nyumbani muda mrefu? Hivi ni wanapenda wao au labda pengine huenda kuna sababu? Sababu namba moja kabisa ambayo inafanya madada wengi wasiolewe ni historia ya ukanda. Historia ya ukanda. Hii inaweza ikawa sababu moja kubwa sana ambayo inaweza ikafanya wewe bidada au mdada usipate mwanaume wa kukuoa. Mara nyingi wengine wamekuwa wakidanganya, lakini kwa wale ambao wanakuwa wako real, wako wanaongea ukweli, inaweza ikawa ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya usiolewe. Usiolewe, unaelewa, usiolewe. Ukanda kivipi? Mfano ukanda ni maeneo unayotoka, historia yake ikoje? Historia yake ikoje? Ukanda labda pwani, Wazaramo lile sio kabila la kuoa. Wazaramo yani ya ukanda wa pwani wale wanawake hapana. Ni vigodoro, sijui ndo michiriku, hakuna chochote. Nini ni watu ambao na vitu kama hivyo, unaelewa? Kwa hiyo ukanda unaotoka unaweza kukuharibia ile status ya wewe kupata mwanaume wa kukuoa. Utakaa naye kwenye mahusiano akishakujua tu kwamba unapatikana ukanda gani, hapana. Na wazazi pia lazima unapotaka kuoa lazima utahusisha pia na wazazi, nimepata mwanamke kuoa anatoka ukanda fulani. Hapana mwanetu sio wewe huyo. Ukanda wa watu wako hivi. Ukanda wa maeneo labda kanda ya ziwa, watu wa Kagera huko, mtanisamee kidogo watu wa Kagera. Wahaya wako hivi na hivi. So hali kama ile inaweza ikakufanya usipate mwanaume wa kukuoa kwa sababu ya ukanda unaotoka. Historia ya ukanda wako inaonekana kuwa ni mbaya sana. Unaelewa, inaonekana kuwa ni mbaya. Kwa hiyo hali kama hii hapo inaweza ikafanya usipate mwanaume wa kukuoa. Na vitu vingine vingi sana kwenye masuala ya ukanda hapo. Unaweza ukafikiria kwamba kwenye ukanda wako kuna nini? Ukanda wako unaotokea, ukanda zipo nyingi, kuna kanda wa kati, kanda kaskazini, Lake Zone, huko nini, kanda ya ziwa, ukanda wa pwani, hizo ndo kanda. Ukanda unaotoka sifa yake ni ipi? Kwa hiyo sifa kama ni mbaya, lazima tu hata mwanaume anaweza akashindwa kukuoa. Namba mbili ni historia ya kabila. Hii pia inaingia ndani ya ukanda. Sasa ukanda tunapata kabila. Kabila linalopatikana kwenye ukanda huo ni lipi? Ndio kama nikazungumza labda ukanda labda wapi, labda tuseme ukanda wa kaskazini. Unaoa kabila gani? Anatoka labda ni Mchaga. Hapana mwanangu, sio hilo kabila. Wale watu labda iko hivi na hivi, wanapenda sana hela. Unaona? So ukanda wako unaweza ukakufanya pia, amini kabila, historia ya kabila lako inaweza ikafanya usipate mwanaume wa kukuoa kwa sababu tu kabila lako lina historia mbaya katika jamii. Yaani kabila lako historia yake inakuwa ni mbaya kwa watu ambao wanakuwa wanakuapproach. So mtu atata, huyu kabila lake liko hivi. Atashindwa kuwa na wewe, atakuwa na wewe kwenye mahusiano lakini atashindwa kukuoa. Unaona hapa tunaongelea kuolewa. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza vikafanya ukakosa mwanaume wa kukuoa kwa sababu tu ya historia ya kabila lako. Na inaweza pengine usiwe na zile tabia za hilo, unaweza usiwe na tabia za hilo kabila husika, ila ni kwa sababu tu kabila lako lina historia hiyo. Kwa hiyo inaweza pia watu wakakugeneralize kwamba na wewe sifa zako ni hizo hizo. Huwa tunasema ni inductive logic, kwamba una generalize sifa ya kabila moja, unampa mtu mmoja ambaye anapatikana kwenye lile kabila. Unaelewa inductive logic kwamba Wachaga ni bahiri, kuona Masawi pia ni bahiri. Kumbe pengine huenda labda hata Masawi sio bahiri, ila kwa kuwa umesikia Wachaga ni bahiri, kwa hiyo unaamua kuwa generalize wote. Kwa hiyo kama kabila lako lina sifa fulani kwamba haya wako hivi, inaweza ikawa ni ngumu sana kupata mwanaume wa kukuoa. Hata pengine huenda labda sifa zako sio haziendani kabisa na hilo kabila. Unaelewa? Namba tatu ni historia ya ukoo. Ukoo.
Ukoo wako una historia gani? Ule ukoo wanajinyonga sana. Amekuja pale labda amekuona mmekuwa kwenye mahusiano, anataka kukuoa, atafanya research. Kuoa sasa hivi ndio sasa hivi watoto wanakurupukiana ile kitown town, hawajua ni background. Lakini kwa mtu ambaye yuko serious kuoa, lazima atahusisha wazazi, wazazi watafanya research. Ukoo wake pale ukoje? Lazima ataongea na jamii ya pale, ukoo wao, ukoo wa mzee fulani. Ukoo wa mzee Majaliwa bana, ule ukoo hapana, wanajinyonga nyonga sana. Ule ukoo, I say wale watu wanavunja ndoa sana. Ule ukoo, ni wale watoto ni malaya sana. Ule ukoo labda ushirikina pia, vitu kama hivyo. Vitu vingi unaelewa, ukoo zina sifa nyingi. Ule ukoo wa asili ya nini, labda una tamaduni fulani. So ile inaweza ikawa ni ngumu sana kupata mwanaume wa kukuoa kwa sababu tu ya ukoo wako, historia ya ukoo wako inagoma. Kwa hiyo ukiona uolewi sana, hebu jitafakari kwenye vitu vitatu: historia ya ukanda, historia ya kabila, historia ya ukoo. Jitafakari hizi sehemu tatu kwanza kwamba labda pengine zinachangia. Lakini namba 4 ni kupata mtoto ukiwa nyumbani. Hii pia ni sababu kubwa, unaweza ukaona ni ndogo. Vijana wengi siku hizi wana misemo yao, wanasema kwamba mimi siwezi kuwa na mimi ile kwamba siwezi kuingia kwenye mechi na mtu ambaye tayari ana goli la ugenini. Unaingia kwenye mechi na mtu ambaye tayari ana goli la ugenini, kwa hiyo lazima atakuzidi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kama umeshapata mtoto na uko nyumbani na ukapata mwanaume mwingine anataka kukuoa, inaweza ikawa kidogo ni changamoto kwa hiyo mwanaume ambaye anataka kuoa. Ndio kuna watu wanabahatika, unapata mwanaume anakuoa ambaye atakuja na sababu zake zingine, atakufanyia uchunguzi, ndio una mtoto lakini sawa, labda ulizalishwa ukaachwa nyumbani, au ndio ulikuwa una mume ukaachika, lakini kwa nini uliachika? Mtazungumza vitu vingi, atajua maisha yako na hivyo, labda pengine huenda aliyekuacha ndo ana makosa, huyu binti pengine ni hivi tu itokea, amepumzika kamini kazalishwa nyumbani, sawa, ilitokea labda pengine alikuwa malengo kwa yule mtu lakini ikashindikana, au ndo hivyo. Kwa hiyo ataangalia ni sehemu ipi ambapo kuna positive kati ya yule aliyekuacha na wewe. Kwa hiyo akigundua kwamba wewe una vigezo vingi, amini kwamba hauna kosa, kwamba uliachwa tu kwa sababu tu ya sababu za yule mwanaume, inaweza kuwa ni rahisi kukaa na wewe, anaweza akakuoa. Lakini kama hajafanya uchunguzi, kwa ndoa nyingi za vijana wa karne hii ni ngumu sana kukuoa kwa sababu kuna kitu atakuwa ameshatengeneza. Ataoaje mtu ambaye ana mke, ana mtoto, nitamuoa, ataleta mtoto lake tena pale nitalilea mimi. Anafikiria hivyo kwenye kichwa chake. So lazima tu labda pengine huenda hata maisha yake ndo yako hivyo, anafikiria kwamba watakuwa ni watu watatu. Kwa lazima pia hata majukumu ya pale ndani lazima yataongezeka. Au hata ndio unaweza ukae na yule mtoto ukamwacha kwenu huko au ukampeleka hata kwa babake. Lakini wengi huwa wanaamini tena nje ya box kwamba naweza ndio hivi ana mtoto, itafikia tu labda atataka kukumbushia pia na mume wake yule wa zamani. Wengi huwa wanaamini hivyo. Pengine hata labda sio hivyo, pengine sio hivyo, ila mtu anaamini tu hivyo kwamba unaweza ukataka kukumbushia penzi. Wao wanasema kwamba ng'ombe asahau alipo lamba magadi. Kwa hiyo labda unaweza wewe ukatamani tena kwenda kulamba kule. Wanaamini tu hivyo. Pengine huenda labda hata ndio hivyo, hauna mpango naye kabisa yule mtu wako wa mwanzo. Kwa vijana wengi pia wanakuwa wanaamini hicho kitu kwamba siwezi nikaoa mwanamke ambaye tayari amepata mtoto. Ni sababu ambayo inaonekana pia kwamba kwa nini wanawake hawaolewi. Kwa ukiona una mtoto na umekaa tu nyumbani hauolewi, inawezekana ni sababu hiyo kwamba kwa nini unapata ndio wachumba vizuri, wanakaa na wewe, ila wakishagundua kwamba una mtoto, wanakata mahusiano na wewe, au ndio watakuvuruga vuruga, watakuacha. Kwa nini? Labda pengine huenda sababu ni mtoto uliye naye. So na vitu kama hivyo. Lakini namba tano ni kuchaguliwa mume na wazazi. Hii ni wazazi, kuchaguliwa mume na wazazi. Unakuta kuna binti kweli anashindwa kuolewa, anakaa tu nyumbani, na ni kwa sababu anachaguliwa mume na wazazi. Labda akatambulisha mwanaume pale, mimi nataka kuolewa na huyu, wazazi wamemkataa. Kaleta mwingine akakataliwa. Anatambulisha wale watu ambao yeye anakuwa anawapenda, ambao anataka aolewe nao akaenjoy. Unajua kuolewa na mtu ambaye unampenda unaenjoy, kwa sababu unaishi kile kitu ambacho moyo wako unataka. Sasa wazazi wanataka mwanaume fulani, labda ni masuala labda ya utabaka wa kidini au utabaka wa kiuchumi, labda vitu kama hivyo, ukanda, ukabila. Sasa inafikia muda naona kama huyu binti mbona kama wazazi wananiamlia sana, wananichagulia sana mwanaume wa kukaa naye mimi. Basi mimi naacha kuolewa. Nakaa tu nyumbani, sitaki.
Anaamua kukaa nyumbani. Kwa unaweza ukamwona binti kakaa nyumbani, sio kwamba amependa kukaa nyumbani. Pengine huenda yule mtu ambaye alikuwa anamtaka amuoe, wazazi walimkataa. Kwa binti anaamua okay, mimi nakaa nyumbani. Acha tu nikae nyumbani. Mbona uolewi? Ah, kuolewa kitu gani bana, mimi acha tu nikae nyumbani. Kwa nini? Hataki kuolewa na yule mtu ambaye mzazi kamchagulia. Unaona? Anataka kuolewa na yule mtu ambaye kampenda yeye. Kwa hiyo kuchaguliwa mume inakuwa pia ni sehemu ambayo inafanya mabinti wengi sana kukaa nyumbani. Hii ni kwa binti mwenyewe na wazazi wake, inakuwa ni sababu pia. Lakini namba 6 ni tamaa. Ukiwa na tamaa sana binti, una tamaa sana mwanaume kakupata tu, lakini unakuwa na vitamaa tamaa, unapenda penda pesa, utaenda kwake pale kula kula nini, unakuwa na vitamaa tamaa ambavyo vipo. Wanaume ni wajanja sana, ambao wanakuwa na malengo ya kutaka kukuoa. Mwanaume ambaye anataka kuoa mwanamke anaangaliaga vitu vingi sana. Achana vijana wa siku hizi tunakurupuka kurupuka. Mwanaume ambaye anataka kuoa mwanamke anaangalia vitu vingi sana. Kwa hiyo mwanamke, kama unataka kuolewa na mwanaume, kuna baadhi ya vitamaa jitahidi kuvificha. Ukiwa na tamaa tamaa akakupa labda wanaume ni wajanja, anaweza akaamka asubuhi hata akakuachia hata akaacha hata hela pale, kakutega tu kidogo. Okay, mimi nitatoka na vitu kama hivyo, unatoka unakimbia na ile pesa. Amekupa tu nguo kwa labda akaacha hata 30,000 mle umepita nayo, hata hujamwambia kuna hela ulisahau. Anakuwa anakupima tu, anaamini kwamba wewe hata nikija kumuoa huyu atakuwa ananibia. Kwa hiyo ni vitu vidogo ambavyo anaweza akawa anakupima. Anakupima tu kwa vitu vidogo vidogo ambavyo wewe unaweza ukaviona ni vya kawaida kwa muda huo, lakini ndo anakufanyia research. Kwa hiyo ukionekana una tamaa tamaa sana, wanaume wengi watakuwa wanakuacha. Yaani una tamaa ya kila kitu. Unatamani tamani tu, yani una tamaa tamaa. Na una tamani nyingi, tamaa ya hela, tamaa ya kula, tamaa ya kuvaa. Unakuwa uridhiki ridhiki. Hauridhiki tu, yeye kutokuridhika au tamaa, hauridhiki na kile kitu anachokupa. Utatoka kidogo kakununulia chakula, sijashiba. Pengine hata chakula kilitosha, ila unataka tu ule, yani kwa sababu umeamini kwamba yeye yupo kwa ajili yako. Hapana, sio hivyo. Muda mwingine jua katika kukufanyia research, anakufanyia hivyo kukupima. Anaona kabisa mwanamke hata nikimuoa huyu atanitia hasara kwa sababu anapenda sana kula, anapenda sana kuvaa, ana tamaa ya vitu, anapenda vitu vingi ambavyo pengine wenda mimi kwa muda huo naweza nisiwe na hela ya kuvinunua. Kwa hiyo lazima atakuacha tu, unaona. Kwa hiyo tamaa ile kutokuridhika inaweza pia ikamfanya mwanamke akaachwa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ndio hivyo, unakuwa unapata maboys, yaani wanaume wanakuacha, unakaa nyumbani tu, unakosa mwanaume wa kukuoa, unakuwa wataka kukuchezea tu kwa sababu wameshakuona wewe hauna future. Hata kama akikaa na wewe hakuna kitu ambacho utamletea kwenye ndoa yenu, hauna impact yoyote, ila wewe utakuwa tu ni kumtia hasara. Umeona? Namba 8 ni uhuru. Hii iko kwa mwanamke mwenyewe sasa. Iko kwa mwanamke mwenyewe. Kuna mwingine hataki tu kuolewa kwa sababu hataki tu kuwa na mwanaume, hataki kuolewa kwa sababu tu anataka kuwa huru. Labda amewahi kuolewa mwanzo, kaumizwa umizwa, mwanaume anamchiti chiti au mwanaume anampiga. Unajua kuolewa kuna vitu vingi sana, mambo ya ndoa. Ndoa yani ndoa ni kama kifungo. Kama jela. Naona ndoa ni jela. Sasa mwingine hataki tu, anaona mimi nikiolewa sitaki, atanibana. Sitokuwa huru, sitojichanganya na mashoga zangu, sitofanya kitu fulani, nitakuwa na mistress, hata ni vitu ni vingi ambavyo vinafanya mtu asiwe huru anapokuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo ikitokea hali kama ile hapo, inamfanya pia mwanamke amue tu, okay, mimi nakaa tu nyumbani, siolewi, nakaa tu nyumbani, naamua kukaa tu nyumbani kwa sababu tu anataka kuwa huru. Umeelewa? Anataka kuwa huru. Hiyo ni kwa mwanamke mwenyewe. Lakini namba 9 ni uzinzi. Udanga danga hii unaona. Mwanamke unakuwa background yako, yani maisha yako yanaonyesha kwamba ni wewe bana, I say ni mtu ambaye haukai na mwanaume mmoja, una wanaume wengi. Ndio hiyo siku hizi tunaita kudanga. Unadanga. Sijui niwekeje, unaelewa? Kwa hiyo uzinzi, ukiwa mzinzi, yani historia yako inaonyesha kabisa kwamba yule mwanamke I say ni mzinzi sana. Alitoka na fulani, katoka na fulani, katoka na fulani, katoka na fulani, katoka na fulani fulani, wameachana, kavunja ndoa ina. Uwezo ukapata mwanaume mwingine wa kukuoa kwa sababu wewe unaonekana ni mzinzi, tabia yako ni ya kizinzi zinzi. Kwa mtu anaamini kwamba huyu hata nikimuoa nitakaa naye ndio, lakini lazima tu atakuwa anatoka nje, atakuwa na wanaume wengine nje, tena zaidi hata watano, kwa sababu ile ni tabia yako, uzinzi. Kwa background yako kama ikionyesha kwamba wewe una tabia za uzinzi, una tabia za kutaka sana kuliwaliwa ile, kudangadanga na vitu kama hivi hapo, kuchitichiti, itakuwa ni ngumu sana sana kwa mwanaume kukuoa na utaendelea kubaki nyumbani. Fanya uchunguzi, fuatilia mara nyingi sana wanawake ambao wako nyumbani tu hawajaolewa, wale mbidada mtu mpaka anakuwa mkubwa haolewi. Ukimfuatilia mara nyingi sana vitu kama hivyo haviwezi vikakosekana, masuala ya uzinzi. Mtu ambaye anataka maisha ya kudangadanga. Sasa unadangadanga na vitu kama hivyo, Itakuwa ni ngumu kupata mwanaume ambaye anaweza akakuvumilia akaamua kabisa kukaa na wewe. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. It is very difficult. Namba 10 ni laana. Unajua kuna wengine wanakaa nyumbani sio kwamba ni yeye, ila ni laana tu ambayo aliwahi kuipata kwa wazazi wake. Kuna vitu alijichanganya huko hata akatiwa laana na wazazi wake. Hutaolewa kamwe. Aliwahi hata kumtukana mama, kumtukana bibi, kumtukana babu. Au aliwahi hata kwenda against na tamaduni za, aliwahi kwenda against na tamaduni za ukoo au kabila lake. Kabila linamlaani kwamba wewe hutoolewa kamwe. Wewe hutoolewa, mama yake anamlaani. Anitukana mimi. Unanitukana mimi mwanangu. Basi kama mimi ndo nimekuzaa, umekaa tumboni miezi 9, tutaona kama utaolewa. Na ni kweli inakuwa hivyo. Kwa hiyo jitafakari sana wewe kwa nini uolewi na umekaa tu nyumbani. Pengine wewe labda kuna vitu uliwahi kujichanganya kwa mama yako, ukafanya kitu kibaya ambacho mama yako hakutaka ufanye hivyo, ila wewe ukafanya hivyo, na ulipofanya hivyo au kuomba msamaha, labda ni mama, ni baba au ni ndani ya ukoo. Vitu kama hivi tunavichukulia vya kawaida, lakini viko reality sana. Yaani vitu vinatokea sana. Laana ni kweli, hivi vitu vipo. Inaweza ikawa hata laana ya kidini. Kuna kitu ulikifanya kwenye dini yako huko. Labda ni Waislamu, kuna kitu umefanya ambacho hakiendani na Uislamu. Kuna kitu umekifanya huko kwenye Ukristo ambacho hakiendani na Ukristo. Unapigwa laana na dini, dini yako inakulaani kupitia Mungu. Kwa hiyo lazima itakuwa ni ngumu sana kuweza kupata mwanaume wa kukuoa kwa sababu tu una laana na vitu kama hivyo. Namba 11 ni kutopenda ndugu. Yaani iko kwa mwanamume na mwanamke sasa kwamba kutopenda ndugu, nimekuchukua nimekaa na wewe kwenye mahusiano ile courtship na kuona, ila nakuja kugundua kwamba wewe ni mwanamke fulani ambaye mbona kama haupendi ndugu hivi, yani haupendi ndugu, nikikushirikisha hata mambo yangu labda kwamba bana mimi wazazi wangu ni hivi na hivi na hivi, labda na wadogo zangu nitakuwa niwafanyie hivi na hivi. Ah, hapana, achana nao. Afu usikae sana na ndugu. Unajua ndugu, stori zako zinakuwa ni za kummotivate mwanaume, yani kama haja isolate na ndugu hivi, unaelewa? So hii pia inaweza kukufanya mwanamke usipate mwanaume wa kukuoa. Iko hivyo kwa sababu mwanaume ataona sasa huyu mtoto kama nikimuoa huyu, itakuwa ni ngumu, maana atanitenganisha na ndugu zangu. Unaelewa? Atanitenga na ukoo wangu. Na hicho kitu watu wengi hawapendi sana. Nitamuoa ndio nitakaa naye, lakini itafikia muda hata mama yangu atakuwa atakatazwa hata mama yangu kuingia kwangu na vitu kama hivyo. Wadogo zangu nilikuwa nawahudumia vizuri, itafikia muda nitastop kwa sababu atanikataza kuwahudumia wadogo zangu. Kwa hiyo mwanaume akishakuona mmekaa kwenye mahusiano, anakuwa anakushirikisha vitu vya ndugu zake, alafu wewe unakuwa kama unamshauri vitu ambavyo yani kama vya kumtenga tenga hivi na ndugu. Lazima atasema hapana, huyu mwanamke no. Kama haya ni mahusiano tuko hivi, je nikimuoa? Unaona, kwa lazima tu hawezi akakubali kukuoa. Unaelewa? Hawezi utabaki kwa nyumbani. Kwa hiyo jitafakari, umekaa nyumbani kwa nini? Labda pengine huenda kuna kauli ambazo ulikuwa unamshauri mume wako au wapenzi wako ambao unakutana nao, ni kauli ambazo huwa ni za kuwatenganisha na ndugu. Wanaume hawapendi kutenganishwa na ndugu. Labda kama utumie njia zingine za malimbwa, sijui limbwa hata na nini, lakini wanaume wengi sana hawapendi kutenganishwa na ndugu. Kwa hiyo kama akigundua kwamba wewe unataka kumtenganisha na ndugu, inaweza ikawa ni rahisi sana mwanaume wewe kukukimbia, asikuoe kabisa, atakuchezea tu na kukuacha. Lakini namba 11 ni ushirikina. Ushirikina itaingia huko kwenye masuala ya laana huko kwenye ukanda wako na nini. Tumesema historia ya ukoo, tukaweka masuala ya ushirikina pale. Kama kwenu kuna masuala ya kishirikina, shirikina, japokuwa wengi hatuamini ushirikina, ila sasa kupitia mimi amini kwamba ushirikina upo. Anaamini, anaogopa kuwa na wewe kwa sababu anaamini kwamba kama nikimuoa huyu mwanamke lazima tu ataniroga. Akishaniroga nitakuwa chini yake, atanitawala kiakili, atanitawala, ataniendesha anavyotaka. Atanifanyia vitu vya ajabu. Ndio hiyo mambo mengi utaambiwa kwenye ushirikina kuna masuala ya makafara. Anaweza hata akanitoa kafara. Anaweza tukapata watoto hata tukawatoa sadaka. Shangaa tumepata mtoto tumemtoa sadaka. Kwa hiyo anaweza akanifanyia akaniwangia, akanifanyia vitu vingi vya ajabu. Kwa hiyo akishagundua mwanaume kwamba background au historia ya ukoo fulani, huyu binti niliye naye kuna masuala ya ushirikina ushirikina. Au mamake ni mshirikina, babake ni mshirikina, au wewe mwenyewe ni mshirikina, unaelewa? Ushirikina upo, japo serikali yetu haiamini, ila upo, tuamini upo kupitia mimi Buchosa Online TV. Kwa hiyo kama ikitokea kitu kama hiki hapo, itakuwa ni vigumu sana kwa mwanaume kuweza kukua. Kwa hiyo jitafakari pia, labda pengine huenda umekaa nyumbani sana au uolewi unalalamika. Labda pengine sio wewe, ila pengine huenda labda ukoo wako kuna hivyo vitu vipo. Ndio maana hata watu wanakuwa na kuapproach wanashindwa kukua kwa sababu wanaamini kwamba kama ukoo wako uko vile, hata wewe labda uko hivyo. Labda pengine wewe ndio hayo mambo ya jui kabisa, ila kwa kuwa tu ukoo wako na wazazi wako labda wako kwenye vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo inaweza kuwa ni ngumu sana kupata mwanaume akakuoa, inakuwa ni ngumu sana kuolewa akakuoa, ni ngumu.
Namba 13 ni masuala ya akili na elimu. Hii ni kwa mwanamke. Wewe kama mwanaume amekuona akili yako ni mbovu, hauna future, itakuwa ni ngumu sana. Itakuwa ni ngumu. Akili yako labda inawaza bata tu, ndio tulichokizungumza pale. Yaani akili yako inawaza tamaa tamaa tu. Unawaza tu maisha mazuri. Unawaza tu kukaa mvivu mvivu tu, au nini, hauna impact kwenye ndoa. Naona kuna watu ambao wana impact kwenye ndoa. Yaani wameolewa tu kama wao ni yani ameolewa tu kwamba kaolewa, yupo tu kakaa tu ndani, kazi yake ni kula, kunya, kula, kunya. Hauna impact. Hawezi akakuoa kwa sababu anaamini kabisa kwamba kichwa chake ni kibovu. Hana akili ya kufikiria. Siwezi nikampata mtaji, naweza nikampata milioni 5 kwamba labda akafanya kitu fulani, hawezi akafanya. Nampata labda 100,000 hichi hapa mtaji, labda fungua hata kigenge pale unauza hata mboga mboga, hawezi akafanya. Kwa hiyo hana akili, hana elimu. Ndio ana akili, lakini akili yake haifikirii kuleta impact kwenye ndoa yenu. Manake yeye amefikiria tu kuwa chini yako tu, akae tu. Wanaume hawapendi wanawake wa hivyo. Japokuwa ndio wapo wengine wanapenda kuweka wanawake zao utawani kwamba kufungie tu ndani, lakini wanawake wengi sana kwa kizazi hiki hapa wanapenda sana mwanamke ambaye anapambana. Kwa kama akili yako ni mbovu haupambani, inaweza ikawa ni ngumu sana hata mwanaume kukuoa. Anaona huyu mwanamke kwenye mahusiano unakuwa unamuingizia stories za masuala ya biashara, unamuingizia masuala ya kuwekeza na nini vitu kama hivyo, lakini yeye mara nyingi ana tamaa tamaa tu, mvivu mvivu tu, anataka tu kukaa tu, kula tu bata. Hapana. Huyu mwanamke sio wa kujenga, huyu mwanamke atanifuja, huyu mwanamke atanitia hasara. Hawezi akakuoa mwanaume wa hivyo, mwanamke wa hivyo, huwezi kuolewa. Huwezi kuolewa. Kwa hiyo jitafakari sana mwanamke, kwa nini uolewi? Labda pengine huenda wanaume wanakuona kwamba hauna impact. Atakuoa ndio, mbali na kufanya tendo la ndoa, mbali na kumfulia, kupika, ndio, I mean vitu kama hivyo. Kitu gani kingine ambacho unaweza ukamfanyia? Je, anaweza akakupata hela kwamba ufanye kitu fulani? Vipi, anaweza mkapata hata watoto, unaweza ukamudu hata unajua kuwaendesha hata wale watoto pia ni akili. Fuatilia watoto wengi ambao wanalelewa na wazazi ambao wazazi wa kike. Mara nyingi wanaume tunapambana. Wazazi wa kike ambao vichwa vyao ni vibovu, kama hana akili ya kuwalea watoto katika misingi mizuri, unawalea watoto katika mambo ya ajabu ajabu tu, unawaingiza kwenye masuala ya ajabu ajabu. Kwa hiyo lazima hata watoto wao watakuwa na akili mbovu kama yako. Anaamini kwamba hata huyu nikimuoa hata watoto wangu pia watakuwa na akili kama yake, na huyu hawezi akacontrol familia yangu. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu. Jitafakari sana mwanamke, jitafakari sana kwenye swala hila hapo kwamba akili yako lazima iwe ni active kufikiria future na kufikiria vitu vizuri unapokuwa na mume wako kwenye mahusiano kabla ya kuolewa. Ukitengeneza mazingira mazuri kabla ya kuolewa, ya kukaa na mume wako, kwa unampa misingi ya maisha, inaweza ikawa ni rahisi sana wewe mwanaume kukuoa, kwa sababu anaona kwamba huyu hata nikimuoa, hata kama hutofanya kazi utakaa tu ndani, basi nyumba itakuwa ina amani, nyumba itakuwa ni nzuri. Umeelewa? Nyumba itakuwa ni nzuri, unaelewa? Nyumba itakuwa ni nzuri. Lakini kitu kingine ni uvivu. Uvivu. Ni uvivu. Yaani ukiwa mvivu, actually tuliongelea kule, ukiwa mvivu ni vigumu sana mwanaume kukua. Ndio inarudi pale pale kwenye akili na elimu. Kama ni mvivu itakuwa ni ngumu sana mwanaume kukua, kwa sababu anaamini kwamba hata kama nikimuoa huyu sasa, yeye hata kufua tu, kama ataweza kufua, si ndio ile tutaweka house girl ndani. Ndio ile atakuwa anatandikwa kitanda mpaka na house girl. Ndio ile watoto wangu watakuwa mara zote wako na house girl, hawatapata malezi ya mama kwa muda mrefu. Unajua watoto wengi unakuta ile mama ni busy tu, vivu vivu tu, yani yeye yuko busy tu, amejilaza laza tu. Kuta mara nyingi watoto wanakuwa na muda mwingi watu na wako na ma house girl. Na wapati muda mwingi hata kukaa na mama. Inatokea. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana mwanaume kukuoa, sababu ameshaona wewe ni mvivu. Hata mbali na kufanya kazi, hata ukikaa tu pale nyumbani, hata kupika, atakuja, atakuta pale hujapika. Nenda kapike, unajivuta vuta kupika. Mbona hujafua, unafua, unajivuta vuta, tandika kitanda, chumba ni kichafu. Unatengeneza mazingira ya uvivu. Kwa hiyo uvivu unaleta vitu kama hivyo, unaleta uchafu. Atagundua huyu mwanamke ni mchafu, siwezi nikamuoa. Na vitu kama hivyo. Lakini pia mbali na uvivu na vitu kama hivyo, kuna swala pia la kutokushuka na ila kutokujishusha. Wanawake wengi sana hawapendi kujishusha kwa wanaume. Kuwa makini sana mwanamke. Mwanaume anapokuwa kwenye mahusiano na wewe anaangalia vitu vingi. Mwanamke ukipenda sana kuzungumza kuliko mwanaume, itakuwa ni ngumu sana huyo mwanaume kukuoa. Mwanaume akazungumza neno moja, una maneno 20, una maneno 100. Unabonga sana. Wanaume hawapendi. Wanaume wengi sana hawapendi mwanamke kuzungumza kuliko yeye.
Kuzungumza naizungumzia hapa sio kuzungumza, sio mazungumzo ya kawaida ile mmekaa mnapiga story. Ndio kuna wanaume ambao unakuta haongei, mwanamke anaongea, mnapeana story, maisha ya nini, vitu kama hivyo. Hapa naongelea katika mazungumzo umekosea. Kuna wanawake unakuta amekosea, hajui kusema samahani. Unabonga, unaongea sana, unawaka. Umpi nafasi ya mwanamke kuelezea. Unakuwa mjuaji sana, unazungumza vitu vingi kwa mwanaume. Huyo ni mwanaume, ndo kichwa cha familia. Sasa mwanaume akigundua kwamba wewe unazungumza sana, hautaki kujishusha, una ujuaji sana, pengine hata hujui chochote, hata na huyu mwanamke hapana, sio wa kumuoa huyu, atanitia aibu. Atanitia aibu. Maanake atafanya tu kosa dogo, nitamkosoa, atawaka. Na wakati tumeambiwa kwamba sisi wanaume ndio tutakuwa tuwalee nyinyi, tuwatengeneze nyinyi, tuwashape akili zenu. Sasa mwanamke kama pia hutaki kukosolewa, unaambiwa kidogo tu umewaka maneno mengi, mwanamume hapendi. Kwa hiyo kama kwenye uchumba wenu umefanya vitu kama hivi, unamfanyia mwanaume wako hivyo, itakuwa ni ngumu sana kukuoa. Na hata kama sio kwenye uchumba, unaweza ukaficha makucha ukaja ndio ukaolewa. Atakuoa tu, ukifanya vitu kama vile lazima atakuacha. Kwa hiyo jitafakari sana, vipi kwenye mahusiano yako kabla hujaolewa? Au vipi hujaolewa? Kwa nini? Labda pengine ndio leo kuwa kwenye mahusiano ukawa unabonga sana, au jishushi, unaongea sana, hujui kusema samahani. Huwezi ukaolewa. Yaani ukijifanya mjuaji kwa mwanaume, huwezi ukaolewa. Wanawake ni wengi. Huwezi ukaolewa. So lazima tu atakuacha. Kwa hiyo jitafakari sana. Kwa hiyo hizi ni sababu ambazo zinafanya wanawake wengi sana wanakuwa hawaolewi.